Wakioga wenye taka usafi wa kweli, usafi wa kweli, usafi wa kweli, wakioga, wakioga wenye taka usafi wa kweli, usafi wa kweli. Imba kwa kumaanisha usafi wa kweli, usafi wa kweli, wakioga, wakioga wenye taka usafi wa kweli, ire kushukuru mwivi mautini nami nisiye udhuru, yani safi ndani, yani safi, yani safi ndani, yani safi ndani, nami nisiye udhuru, yani safi ndani, kondoa kuuawa damu ina nguvu wako wote kuokoa kwa utimilifu, timilifu kwa utimilifu, kwa utimilifu wako wote kuokoa kwa utimilifu. Bwana, tangu damu yako kunisafi kare. Nimeimba sifa zako daima milele, daima milele, daima milele. Nimeimba, nimeimba sifa zako daima milele. Nikifata zidi kuimba sifa za wokovu. Ulimi ujapo nyama, Mvumi mwa ufu, mvumi mwa Mikono yako yote juu. Nyanyua tu mikono yako juu. Sifa za moyo wangu na kuabudu. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya fadhili zako. Sante kwa upendo wako. Sante kwa upendo wako. Sante kwa wema wako. Ee Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya siku ya leo, kwa ajili ya siku ya leo, kwa ajili ya jioni hii ambayo Bwana umenipa kibali cha kuingia hemani mwako. Ni katika jina la Yesu ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaomba toba. Yesu ni rehemu, ni rehemu e Bwana, ni rehemu e Bwana. Mahali popote ambapo e Bwana sijakwenda sawasawa na mapenzi yako, naomba unirehemu, naomba unirehemu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, nihudumie tena, nihudumie tena vile unapenda, vile unapenda, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu nimekuomba na kukushukuru. Amen. Shangilie tena Bwana Yesu, haleluya. Shangilie tu sifa zake zivume kwake tena. Jioni ya leo mshangilie tena Bwana Yesu. Amekupa kibali, amekupa neema. Tukuze tu Bwana Yesu kwa makofi yako ya shangwe kabisa, maana anatupenda, anatuwazia mema. Matendo yake kwetu ni makubwa sana, hatuwezi hata kusimulia. Mungu tunakushukuru sana. Tufundishe tena katikati ya majira haya, tuelekeze tena katikati ya majira haya. Sema na kila mmoja mmoja, e Bwana, tunapokuja mbele zako, kamata fahamu zetu, kamata akili zetu, kamata mawazo yetu, kamata nafsi zetu, kamata roho zetu na miili yetu, mioyo yetu ikamate Bwana. Pokea neno lako kwa shukrani. Zaidi ya yote, masikio ya rohoni na macho ya rohoni yakapate kufunguliwa. Ni katika jina la Yesu tumekuomba na kukushukuru, amen. Hebu mtukuze tena Bwana Yesu. Shangilie tu Bwana, usichoke. Tafuta nafasi yako uketi. Tafuta nafasi yako uketi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Salimie wa kushoto kwako na kulia kwako, mwambie hongera kwa ushindi. Mwambie tena hongera kwa ushindi. Mwambie hongera tena kwa ushindi. Mwambie tunasikiliza sasa neno la uzima. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bado tunaendelea na somo tambua namna ya kutembea katika neema na kibali cha Mungu kilichopo ndani yako. Tambua namna ya kutembea katika neema na kibali cha Mungu kilichopo ndani yako. Tambua namna ya kutembea katika neema na kibali cha Mungu kilichopo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Tukasema, nakumbusha tena kwa wale ambao hawakuwepo na tukuanza pamoja. Tunapozungumza kwa habari ya kutambua neema, kutambua namna ya kutembea katika neema na kibali cha Mungu kilichopo ndani yako, katika maneno yale ya utangulizi nikasema kwamba kila mmoja ambaye amekwisha kumwamini Kristo Yesu, kila mmoja ambaye yupo ndani ya wokovu, kuna neema ile siku tu ulipomkiri Yesu, kuna neema iliachiliwa kwa ajili yako.
Kuna neema iliachiliwa kwa ajili yako, uwe unajua uwe haujui, lakini ipo neema ambayo iliachiliwa kwa ajili yako. Kwa hiyo lazima upate kutambua hiyo neema, kwamba umebarikiwa, kwamba unayo neema ndani yako. Na ukisha kujua kwamba una neema fulani iko ndani yako, lazima uanze kujifunza, uanze kuchukua hatua namna ya kutembea katika hiyo neema na kibali ambacho Mungu amekupa. Bwana Yesu asifiwe tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengi hawajui neema walizo nazo. Wengi hawajui neema walizokirimiwa, na ndio maana wanaishi maisha ni kama vile hawajui ni kitu gani ambacho Yesu alikiachilia msalabani. Wengine wanaishi maisha ambayo sio ya kwao. Kwa nini? Kwa sababu hawaishi katika neema ya Kristo ambayo aliiachilia ndani yao pale tu walipookoka, pale tu walipomwamini. Hawatambui hiyo neema, na ndio maana wanaishi nje na neema ya Mungu, wanaishi maisha ambayo sio ya kwao. Na ndio maana unaweza ukaangalia miaka nenda rudi, habari ya wokovu wako, habari ya Ukristo wako, lakini unaweza ukaanza kuangalia, mimi ndani mwangu kuna ongezeko, ndani mwangu kuna kupungua, kuna ongezeko au ndani mwangu kuna kupungua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu mtu anakuwa haitambui ile neema ambayo Kristo aliiachilia ndani yake. Na ndio msingi mkubwa ambapo hapa tutakuwa tujifunze kwamba ipo neema iko ndani yako. Ukiitambua hiyo neema iliyopo ndani yako, ukaanza kutembea katika hiyo neema, kuna mahali Mungu anakupeleka. Kwa nini? Kwa sababu utaanza kutembea katika channel ya Mungu, utaanza kutembea katika mapenzi ya Mungu, kwa sababu utakuwa unatembea katika neema ya kwako original. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu kile cha Waebrania sura ya 4 14 hadi 16. Waebrania 4 14 hadi 16. Basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu, na tuyashike sana maungamo yetu, kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yote katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote, bila kufanya dhambi. Basi na tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema ya kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kwa sababu tunaye kuhani mkuu, kwa sababu tunaye kuhani mkuu. Hiki ni kitabu ambacho kinamfunua Yesu, kinamweleza Yesu. Na katika aya hii ambayo tunasoma sasa, anamweleza Yesu kwa habari ya kuhani. Yesu kama kuhani, Yesu ni kuhani mkuu, na ukuhani wake ni tofauti na makuhani wengine waliomtangulia, ni tofauti na mababa wa imani waliomtangulia, ni tofauti na kina Ibrahim, ni tofauti na kina Isaka, ni tofauti na kina Yakobo, ni tofauti na kina Yusufu, ni tofauti na kina Musa, ni tofauti na kina Elia, ni tofauti kabisa na waamuzi wote, ni tofauti kabisa na Samueli. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni kuhani mkuu. Kwa nini ni kuhani mkuu? Kwa sababu anasema katika ule mstari wa 15, katika ule mstari wa 15, kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawasawa na sisi. Yaani Kristo Yesu alijaribiwa sawasawa na sisi. Kama wewe unavyopita katika changamoto, kama wewe unavyopita katika magumu, kama wewe unavyopita katika hatua, katika mazingira ambayo ni magumu sana, na wakati mwingine hauna hata mtu wa kumweleza, hauna hata mtu wa kumwambia. Anasema naye alijaribiwa Naye alipita mazingira hayo hayo, maana alivaa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana alikuwa mwanadamu 100%, lakini alikuwa ni Mungu 100%. Anasema majaribu ambayo wewe unapitia, naye alipitia majaribu hayo hayo, lakini tofauti inakuja sehemu moja tu. Tofauti inakuja kwamba katika majaribu hayo yote, yeye hakutenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiyo sifa ambayo inamtambulisha kama kuhani mkuu. Sisi tunapita katika majaribu na tunaanguka katika dhambi. Tunapita katika changamoto, tunaanguka katika dhambi. Lakini yeye katikati ya changamoto, katikati ya majaribu, hakuanguka katika dhambi. Kwa kushinda huko ndiyo nafasi, ndiyo sababu yeye anaitwa kuhani mkuu, na sisi tunapata kumwendea. Na anasema lazima tuyashike sana maungamo yetu, lazima tushike sana ile toba, lazima tushike sana yale maungamo ambayo tulikiri tukasema, Yesu tumekukosa, tunaomba upate kutusafisha tena, naomba upate kunisafisha tena kwa upya. Yale maungamo uliyoungama, anasema uyashike sana yale maungamo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. 16 mstari anasema, basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Kwa hiyo anasema kwamba kama Yesu Kristo yeye ndiye kuhani mkuu, ni lazima tupate kumwendea, ni lazima tupate kumwendea kwa ujasiri, ili tutakapomwendea kwa ujasiri pamoja na dhambi za kwetu, ili yeye atupe rehema, ili yeye aturehemu, na akishaturehemu yeye atatupatia rehema, lakini pia atatupatia neema ambayo itatusaidia wakati wa mahitaji yetu. Na ndio maana mtu mmoja ambaye anamkiri Yesu na anamwamini Yesu, mahali akipita kwenye shida anakimbilia mahali pa msalaba, anamkimbilia Yesu, maana anajua kabisa kwamba kwake ndipo napata nini? Neema. Haleluya. Na tukasema tunapozungumza kwa habari ya neema, tunazungumza kwa habari ya kustahilishwa. Neema ni kustahilishwa na Mungu pale ambapo mtu hakustahili. Ni kustahilishwa na Mungu pale ambapo mtu hakustahili kabisa. Yaani wewe kuingia leo katika ibada hii haukustahili kabisa. Kuingia siku ya leo hakustahili kabisa. Kuitwa Mkristo, kuitwa mlokole haukustahili kabisa. Lakini kwa sababu tu ya neema ya Kristo, kwa sababu tu yeye amekustahilisha, kwa sababu tu yeye amekuhekimisha, kwa sababu tu yeye amekuheshimisha, nawe unaitwa Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni kustahilishwa na Mungu pale ambapo hata haukustahili. Kwa maana nyingine ni upendeleo wa bure ambao mtu anapewa na Mungu. Ni upendeleo wa bure kabisa ambao mtu anapewa na Mungu. Ulivyopanda kwenye gari, ulivyokuwa na chombo chako cha usafiri kuja huku, haukustahili kufika salama, lakini kwa sababu ya mkono wa Bwana, kwa sababu ya neema ya Mungu amekuwezesha umefika salama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nione watu ambao wanaitambua neema ya Kristo katikati ya maisha ya kwao. Inawezekana unaingia na kutoka ndani ya kanisa, lakini hauitambui neema ambayo iko ndani yako. Natamani tuendelee na ile sehemu ya siku ya leo. Sitaki tupite pale tumepita jana, lakini nataka tuangalie kipengele kingine tena ndani ya siku ya leo. Namna ya kutembea sasa. Namna ya kutembea sasa katika hiyo neema. Lazima ujifunze namna ya kutembea katika hiyo neema, maana usipojifunza namna ya kutembea katika hiyo neema, Yesu atakapokuja kuchukua kanisa lake mara ya pili, atakukuta wewe haupo katika mstari, atakukuta wewe haupo katika wokovu, atakukuta wewe haupo katika imani. Na ndio maana anauliza, anasema, nikija nitaikuta ile imani? Kwa hiyo lazima ujue namna ya kutembea katika hiyo neema.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na jana nikakwambia kwamba kila mmoja ana neema ya kwake. Kila mmoja anayo neema ya kwake, na hatufanani. Kila mmoja ana ya kwake na ana namna ya kutembea nayo na ana namna ya kupata kumsaidia. Kwa hiyo hatufanani kabisa. Neema alionayo mchungaji ni tofauti na neema alionayo mwinjilisti pale. Bwana Yesu asifiwe. Neema ulionayo wewe ni tofauti na neema alionayo jirani yako. Na ndio maana Kristo anakukusanya namna hii, anatuweka pamoja ili tupate kujengana, ili tupate kufarijiana, ili tupate kutiana moyo, ili tupate kusonga mbele katika safari ya ufalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo lingine ambalo natamani kuzungumza jioni hii, natamani nizungumze mambo manne, no, mambo matatu, mambo makuu matatu. Jambo la kwanza, neema ambapo ni kustahilishwa. Neema inaweza kuongezeka ndani yako, pia neema inaweza kupungua ndani yako. Noti hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe. Neema inaweza kuongezeka, neema inaweza kuongezeka ndani yako, lakini pia neema inaweza kupungua ndani yako. Neema inaweza kuongezeka, neema inaweza kupungua, na sio tu kupungua, inaweza ikatoweka kabisa. Na inaweza ikatoweka kabisa. Ni sawasawa na namna ambavyo unatembea, ni sawasawa na namna ambavyo unaenenda, ni sawasawa na namna ambavyo unatembea katika wokovu wako. Kwa hiyo neema inaweza kupungua, lakini pia neema inaweza kuongezeka, lakini haishii kupungua tu. Usiposimama sawasawa, neema inaweza kutoweka kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana haupaswi kutembea katika wokovu wa mwaka juzi, haupaswi kutembea katika wokovu wa jana. Lazima utembee katika wokovu wa sasa. Na ndio maana nasema saa ya wokovu ni sasa, sio jana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana lazima izidi kuongezeka, lazima iende utukufu hata utukufu, lazima iende imani hata imani. Kwa hiyo lazima uangalie hata pia upande wako kwamba ni namna gani wokovu wako unasogea, ni namna gani wokovu wako unaongezeka, ni namna gani neema iliyopo ndani yako inaongezeka au neema iliyopo ndani yako inapungua. Muulize jirani yako, neema inapungua au inaongezeka ndani yako? Toa sauti, muulize tena, inapungua au inaongezeka ndani yako? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Majibu halisi unayo mwenyewe. Kama inapungua unajua mwenyewe, kwa sababu ulikuwa msomaji mzuri wa neno, lakini ghafla ile kiu ya kusoma haipo tena. Ulikuwa mwana maombi mzuri, lakini ghafla ndani ya dakika 5 unaanza kupiga miayo. Kwa majibu unayo mwenyewe. Ulikuwa una bidii ya kuamka usiku unaomba, ulikuwa una bidii ya kufunga na kuomba, ulikuwa una bidii ya kumtafakari Mungu, lakini ghafla ile kiu haipo tena ndani mwako. Kwa hiyo majibu unaweza kuwa nayo wewe mwenyewe kama neema inaongezeka au neema inapungua. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nipo hapa kukutia moyo, lakini nipo hapa kusema na wewe kwamba wale wamtegemeao Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatotikisika, watabaki kusimama imara, watabaki kusimama imara, watasimama na kudumu milele na milele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, kanisa la Bwana. Yuko Bwana ambaye yupo kwa ajili ya kuongeza neema iliyopo ndani yako. Yuko Mungu ambaye yupo kwa ajili ya kuipalilia hiyo neema. Inategemeana tu umejiwekaje, umesimama mstari gani ili apate kuiongeza hiyo neema. Na ndio maana nikasema wewe sio wa kawaida. Unajiona wa kawaida kwa sababu haujaiona neema iliyopo ndani yako, wala haujaamini katika neno la Kristo linavyosema juu yako kwa habari ya neema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo neema inatunzwa, neema inaheshimiwa, neema inatunzwa. Hauwezi kutembea kiholela, hauwezi kwenda kila mahali, hauwezi kuongea kila kitu, hauwezi kusema na kila mtu. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba unamkinai, wakati mwingine hivyo vitu vinahitajika sana kwa ajili ya kutunza ile neema iliyopo ndani yako. Maana unaweza ukaongea maneno mengi ukakosea, Unaweza ukaongea maneno mengi ukavuka mipaka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naongea na wewe, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima neema iongezeke ndani yako. Na tuko mahali hapa ndani ya hizi siku tatu, lazima neema ya kwako ikapate kuongezeka. Lazima tupate kuwekeana misingi, lazima tupate kuwekeana namna ya kusimama, namna ya kutembea, ili neema ipate kuongezeka ndani mwako. Angalia waraka wa kwanza wa Petro 1:2. Waraka wa kwanza wa Petro 1:2. Waraka wa kwanza wa Petro 1:2. Kama vile Mungu Baba alivyotangulia kuwajua katika kutakaswa na Roho, hata mkapata kutii na kunyunyizwa damu ya Yesu Kristo, neema na amani na ziongezwe kwenu. Narudia tena. Narudia tena. Kama vile Mungu Baba alivyotangulia kuwajua katika kutakaswa na Roho, hata mkapata kutii na kunyunyiziwa damu ya Yesu Kristo, neema na amani na ziongezwe kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni waraka wa Petro, waraka wa kwanza huu. Anatuma barua, anatuma barua, anatuma barua. Anasema kama vile Mungu Baba alivyotangulia kuwajua katika kutakaswa na Roho, katika kutakaswa na Roho. Anasema hata mkapata kutii na kunyunyizwa kwa damu ya Yesu Kristo. Anasema neema na amani izidi kuongezwa kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hii inatupa tafsiri ya kwamba kumbe neema inaweza kuongezeka, kustahilishwa kunaweza kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Kama utatembea katika laini ya Mungu, kama utatembea katika mstari wa Mungu, ipo neema ambayo lazima ianze kuongezeka kwako hatua kwa hatua, hatua kwa hatua, hatua kwa hatua. Yaani kwa maana ya kwamba siku ya kwanza ulipookoka na mpaka sasa inapaswa kuwepo na hatua kubwa sana ya neema ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama hatua kubwa ya neema ndani yako bado hauoni ukitembea katika hiyo hatua, kuna mahali umetindikiwa. Na ndio maana tuko hapa ili kupata msaada. Anasema kwamba ipate kuongezwa, ipate kuongezwa. Kumbe neema inaongezeka. Kumbe neema inaongezeka. Maana Mungu anaanza kukuona kwa namna ya kipekee kabisa. Anaanza kukuona namna ambavyo unaweka bidii. Anaanza kukuona namna ambavyo unamtafuta. Anaanza kukuona namna ambavyo ni mwaminifu. Na ndipo ambapo anaanza kukuongezea kiwango cha neema, kiwango cha kukustahirisha. Na ndio maana wa jana sio wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana wa mwaka juzi sio wa mwaka huu, ni mtu mwingine. Kwa lazima upate kulinda sana hiyo trend. Lazima upate kulinda sana hiyo takwimu, namna gani inapata kuongezeka. Grafu yako lazima ipate kupanda juu. Lakini ni dhambi pekee ndiye ambayo inashusha neema. Ni dhambi ya mwanadamu ndiyo ambayo inamtoa katika neema, inamshusha, inapunguza neema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia tena Waebrania ile 12. Waebrania 12. Tamani mtu mmoja awe sharp sana kunisomea lakini bado sijampata. Waebrania 12:14 hadi 15.
Waebrania 12:14 hadi 15 inasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. 15, mkiangalia sana mtu asiipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo.
Shatu hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu Atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Mkiangalia sana mtu asiipungukie neema. Mkiangalia sana mtu asiipungukie nini? Bwana Yesu asifiwe. Angalia sana usije ukaipungukia nini? Neema. Kule kustahilishwa kusije kukapungua. Anasema angalia sana mtu asije akaipungukia nini? Neema. Asije akaipungukia neema. Halafu anasema shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo. Na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo. Kwa lazima upate kuangalia. Lazima upate kuangalia hata namna ya kuenenda kwako. Kwa nini? Kwa sababu ili tu kupata kulinda ile neema iliyopo ndani yako. Angalia tena Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza 10. Nataka tupite katika maandiko ili tupate msingi wa kile tunachokizungumza. Hata ukipata muda mzuri wa utulivu utakuwa unasoma peke yako na Roho Mtakatifu atakuwa anakusaidia kuzidi kukuelewesha. Angalia Wakorinto wa kwanza 10 kuanzia aya ya kwanza. Kuwa mifano kwetu kusudi sisi tusiwe watu wa kutamani mabaya kama wale nao walivyotamani. Kutamani mabaya, jambo la kwanza hilo. Soma kwa umakini sana. Mstari wa 7. Wala msiwe waabudu sanamu kama wengine wao walivyokuwa. Kama ilivyoandikwa, watu waliketi kula na kunywa, kisha wakasimama wacheze. Wala msifanye uasherati kama wengine wao walivyofanya, wakaanguka siku moja watu 23,000. Wala tusimjaribu Bwana kama wengine wao walivyomjaribu, wakaharibiwa na nyoka. 11 na 10. Wala msinungunike kama wengine wao walivyonungunika, wakaharibiwa na mharabu. 11. Basi mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano, yakaandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiriwa na miisho ya zamani. Kwa hiyo anayejidhania kuwa amesimama na aangalie asianguke. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Inamaanisha kuanguka kwako ndiko kuharibu neema yako. Anguko lako ndilo uharibifu wa neema yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nasema anayejidhania amesimama na angalie sana asije akaanguka. Paulo anaandika, anawaandikia Wakorinto hii barua, na anarejea namna ambavyo taifa la Israeli walikwenda kumkosa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliwapa neema. Mungu aliwapa neema ya upendeleo kabisa, aliwapa nafasi ya upendeleo, akalichagua taifa zuri, akawatoa katika Waebrania kule, akawapeleka kule Misri. Bwana Yesu asifiwe. Na Yusufu akawekwa kule, akapata eneo zuri katika ardhi ya Farao, wakapata eneo zuri la malisho, wakaishi ndani ya Goshen. Bado Mungu alizidi kuachilia neema katikati yao. Wanafika, wanapita katika mateso, Mungu akaenda akawahurumia, akawatoa katikati ya mateso. Musa akasimama kuwaongoza, akawavusha na bahari ya Shamu. Bado mkono wa Bwana haukupunguka katikati yao. Bado Bwana aliendelea kuwapigania, aliendelea kuwasaidia, wakavuka wakiwa salama. Jeshi la Farao likaangamia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakiwa wanaendelea na safari, waliendelea kuanza kutenda dhambi. Walianza kusahau ile neema, walianza kusahau namna ambavyo Mungu alizidi kuwapigania, namna ambavyo Mungu alizidi kuwatetea, amewatoa katika mikono ya Farao, namna ambavyo mkono wa Bwana haukupunguka hata katikati ya maji. Bwana Yesu asifiwe. Wakageuka, wakageuka, wakamtenda Mungu dhambi. Angalia, kuna vitu ametaja kama vitano. Jambo la kwanza, waliabudu sanamu, wakaabudu sanamu nyingine.
Wakafanya miungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakamwacha Mungu wa kweli ambaye amewapa neema, ambaye amewapa neema na kuwapendelea na kuwatoa katika mikono ya Farao. Waliabudu sanamu. Lakini jambo lingine la pili anasema walifanya uasherati. Walifanya uasherati. Lakini lingine anasema walimjaribu Bwana. Walimjaribu Bwana. Wanasema umetutoa ili sisi tupate kufa jangwani. Musa, umetutoa kule Misri ili tufe jangwani. Walianza kumjaribu Bwana, kwa sababu unapozungumza haya maneno inamaanisha unaanza kumwona Mungu kama hawezi. Unaanza kumwona Mungu kama ni yeye ambaye, yani unashindwa kukumbuka kwamba ni yeye ndiye ambaye alitengeneza njia katikati ya bahari. Lakini unaanza kuweka shaka ndani mwako. Unasema tazama, umetutoa Misri, umetuleta ili tufe jangwani. Tazama tuna njaa, tutakula nini? Kwani Mungu alikuwa hajui kwamba tutakula nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anasema pia walimnung'unikia Mungu. Walinung'unika. Walinung'unika. Unajua kunung'unika ni moja kati ya ishara ya kwamba mtu huyu hana imani. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukianza kucomplain, ukianza kunung'unika, yaani inamaanisha kwamba kichwa chako kimekwisha kufika mwisho, akili yako imefika mwisho. Yaani hauoni tena solution, hauoni tena njia. Bwana Yesu asifiwe. Yaani umefika hatua ya mwisho kabisa, hauoni tena mahali pa kupita. Unapoanza kunung'unika, unapoanza kunung'unika, yaani ndani mwako hauwezi tena kuiona njia ya kupita. Kwa hiyo ni tafsiri ya kwamba unaponung'unika ni kwamba tena hauoni mbele yako kuna nani, hauoni kama Mungu bado yuko upande wako. Unaanza kunung'unika tu, unaanza kunung'unika tu, unaanza kunung'unika tu, unaanza kunung'unika tu. Na watu wote ambao wanapendaga kunung'unika sana huwa wanashindwa kutatua matatizo yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, punguza kunung'unika. Mwambie tena, acha kunung'unika. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kuna mtu anapoona kuna jambo halijakaa sawa sawa, anapiga magoti. Lakini kama unaona kuna jambo halipo sawa sawa na unaweza kumwambia mtu acha kunung'unika pembeni, mfuate, mwambie. Sasa wana wa Israeli baada ya kuona kuna changamoto, baada ya kupiga magoti na kumwambia Bwana, wao wananung'unika. Kwa nini wanashindwa kusema? Mbona Mungu bado ni wa rehema? Wa kusema Mungu tuna njaa, si angewapa chakula? Lakini kitendo cha kunung'unika, kitendo cha kunung'unika, unamwona Mungu kama hawezi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini walitamani mabaya, walitamani mabaya, walitamani mabaya. Jambo la pili ambalo natamani tuzungumze katikati ya jioni ya leo, ukisha kuitambua neema iliyopo ndani yako, ukishaitambua neema iliyopo ndani yako, huwezi poteza muda mwingi kuwatafuta maadui zako, bali utatumia muda mwingi sana kumtafuta Mungu. Ukishaitambua neema iliyopo ndani yako, huwezi kupoteza muda mwingi sana kuwatafuta maadui zako. Unajua watu wanaoingia na kutoka makanisani, tunapoteza neema za kwetu kwa sababu tunatumia nguvu nyingi sana, tunatumia akili nyingi sana kumtafuta adui. Unatumia akili nyingi sana kumtafuta mchawi wako ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo sio kanuni ya kimbingu. Hiyo sio kanuni ya kimbingu, sio principle ya kimbingu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu utajikuta umepungua sana katika neema. Kwa sababu huo muda ambao unamtafuta adui yako ni nani, huo muda ungeutumia sana kumtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana ukimtafuta Mungu afu ukampata Mungu, maadui zako wote watakuwa ni adui wa Mungu. Haleluya. Adui za kwako watakuwa ni adui za nani? Watakuwa ni adui za Mungu. Na ndio maana mtu akianza kutafuta maadui zake ni wakina nani, ataanza kuweka na vikao. Na ndio maana mimi huwaga sipendagi vikao vingi kupita kiasi, vikao. Yaani utatoka tu katika uwepo. Bwana Yesu asifiwe. Unatafuta adui wako nani? Unatafuta mchawi wako nani?
Badala ya kushughulika na Mungu, badala ya kushughulika kutatua matatizo ya kwako, badala ya kumtafuta Mungu, tafuta uso wa Bwana, unamtafuta adui yako. Kwa hiyo unataka kuanza kupambana adui yako, unataka kumtafuta ili ifanye kitu gani? Bwana Yesu asifiwe. Mungu anayo kanuni ya kupata kutembeza katika hiyo neema. Ukianza kutembea katika kumtafuta Mungu, adui yeyote anayekufuatia anakuwa ni adui wa Mungu, maana atakuwa amegusa mboni ya jicho la Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu atakuzingira kwa wigo wake, maana Mungu ulinzi wake unaambatana na mtu mwenye imani. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwenye imani ni mtu ambaye nguvu za Mungu zinafunika ndani yake, ni mtu ambaye anafunikwa na nguvu za Mungu. Na ndio maana anasema kwamba katikati ya imani ndipo ambapo unaiona nguvu ya Mungu. Na ndio maana nasema mnalindwa kwa nguvu ya Mungu kwa njia ya imani. Kwa hiyo kwa njia ya imani wewe nguvu ya Mungu inakufunika. Unapoomba mahali hapa, maadui zako wana shida sana, maadui zako wana tabu sana, wanapigwa kweli kweli, hauoni tu wanavyopigwa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unapoingia kusoma neno, unapoingia kusifu, unapoingia kuomba, yani wana hali mbaya. Na hata katikati ya hizi siku tatu wana hali mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Wana hali mbaya kweli kweli. Kwa nini? Kwa sababu wamepigwa. Yaani wanapokewa nyundo, zinawashushiwa nyundo, nyundo zinawapiga. Kwa nini? Kwa sababu adui za kwako wewe ni adui za Bwana. Wewe mtafute Mungu tu kwa kumaanisha, alafu uone. Na ndio maana nasema watakujia kwa njia moja, halafu watatawanyika mbele zako kwa njia saba. Na wakati mwingine njia saba hizo huwezi kuziona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati anaingia katika hiyo njia moja, wewe unaendelea tu, Baba katika jina la Yesu, Baba katika jina la Yesu, ninakuabudu wewe, ninakuamini wewe. Endelea kusimama, endelea kuwabariki wote, endelea kuwapigania wote. Bwana Yesu asifiwe. Watashangaa tu kwamba kuna moto unaolipukia, kuna mabomu yanayolipukia. Na ndio maana Musa baada ya wale kumezwa ya kuzamishwa katika maji akauimba ule wimbo, wamezama kama risasi, risasi ndani ya maji makuu, uinuliwe Yesu, wewe mwema. Bwana Yesu asifiwe. Walizamishwa ndani ya maji. Bwana Yesu asifiwe. Ni nani aliyejua kwamba ni kwa njia gani wanaweza kuzamishwa? Ni Mungu mwenyewe. Na ndio maana hauna haja ya kupata kuangalia. Na ndio maana Mungu akamwambia Musa, Musa songa mbele, usiangalie nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Maana wanaokufuatia nyuma hao ni wa kwangu, najua namna ya kuwalipua. Na ndio maana wote ambao wanakuwekea vikao, nasikia watu wana minongono minongono huko. Bwana Yesu asifiwe. Wote ambao wanakuwekea vikao kwamba unajipendekeza, kwamba unajifanya umeokoka sana, wewe endelea kung'ang'ana. Yaani wewe endelea kung'ang'ana, kwa sababu hayupo mtu yeyote ambaye alikuleta duniani, lakini ni Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hiyo sisi tunampigia magoti yeye peke yake. Halafu unapozidi kuomba kuna vitu vinawalipukia huko, huwezi amini. Bwana Yesu asifiwe. Endelea kusimama, usirudi nyuma. Kama tulivyoangalia, haya ni maneno ya kina Sanbalati kukupunguzia mwendo. Endelea kujenga msingi wako wa wokovu. Endelea kujenga msingi wako wa neema. Endelea kutembea katika neema ya kwako. Huu rafiki unaishia duniani tu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Afadhali uambatane na rafiki mzuri, maana anaweza akawa ni sababu ya kukupeleka mbinguni, kuliko kumsikiliza rafiki ambaye ni mnafiki, rafiki ambaye hana lolote la kukuongezea, atakupunguzia mwendo tu, hakuna kingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nasi tunatangaza hata katikati ya kongamano hili, maadui za kwako ni maadui za Bwana. Maadui za kwako ni maadui wa nani? Ongeza tena sauti, sema maadui zangu ni maadui wa Bwana. Sema tena, maadui zangu ni maadui wa Bwana. Sema Bwana, naomba niongezee neema. Sema Bwana, naomba niongezee neema. Uniongoze kutoka na kuingia kwangu katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Fungua kitabu kile cha Mwanzo 50:20. Yusufu ni mapema tu alitambua neema iliyopo ndani yake. Ni mapema tu Yusufu alitambua neema iliyopo ndani yake. Akaota ndoto, alivyoota ndoto akashirikisha wanafamilia, akawashirikisha ndugu zake, akaishirikisha familia yake. Alivyoshirikisha familia yake, ndipo uadui ulipoinuka, ndipo upinzani ulipoinuka. Bwana Yesu asifiwe. Wakasema, tazama muota ndoto. Wakasema, ni kweli kabisa, sisi tunaweza tukaja kukuinamia wewe. Sisi kabisa tunaweza tukaja kukuinamia wewe. Na mimi baba yako Yakobo naweza nikaja kukuinamia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu ambacho kiliingia kwa Yusufu mapema sana. Yusufu alitambua neema iliyopo ndani yake mapema sana. Baada ya kuitambua tu ile neema iliyopo ndani yake, halafu wengine hawakuitambua neema iliyopo ndani yake. Na ndio maana katikati ya familia ya watu 10 ni wewe tu Mungu amekuamsha ili uitambue neema yako. Bwana Yesu asifiwe. Na neema iliyopo ndani ya kwako unaweza kusababisha ili kupata kuwanusuru watu wengi sana. Alipokuwa akiendelea, ile neema ilizidi kuendelea, ile ndoto ilizidi kuzaa matunda. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja anajua kwa habari ya Yusufu kwamba ni yeye pekee katika familia ya mzee Yakobo ndiye ambaye akaja kufanikiwa. Akafika hatua akapigwa bei kwa Wamidian. Bwana Yesu asifiwe. Wakamuuza kwa vipande vya fedha, lakini wakati huo bado ameshindwa kuangamizwa katikati ya shimo. Lakini Yusufu anaibukia wapi? Yusufu anaibukia wapi? Bwana Yesu asifiwe. Yusufu anaibukia ikulu. Yusufu anaibukia wapi? Kwa sababu aliijua neema iliyopo ndani yake, na alianza kuitunza ile neema, alianza kutembea katika ile neema, maana alijua kabisa kwamba ndani yangu ipo neema, maana Mungu amekwisha kunionesha neema iliyopo ndani yangu, nami nitatembea katika hiyo neema. Haijalishi wapunguza mwendo ni wengi, lakini nitang'ang'ana na neema ya kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ng'ang'ana na neema ya kwako. 50:20 anasema, nanyi kweli mlinikusudia mabaya, bali Mungu aliyakusudia kuwa mema, ili itokee kuokoa taifa kubwa kama ilivyo leo. Wamefika hatua sasa, ule mganda uliokuwa unaonekana katika ndoto umekwenda kutimia. Bwana Yesu asifiwe. Wamekuja kumwinamia sasa, njaa imekwisha kuwapiga kule, wanakuja kumwinamia, halafu lile jambo linatokea baadaye, wanajua kwamba huyu ndiye ambaye tulitaka kumuuza, huyu ndiye ambaye tulimuuza, tulitaka kumuua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ndiye yeye, wanapigwa na butwaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanasema tunakuomba tu, tunakuomba tu. Wanasema msinipigie mimi magoti, mpigieni Mungu magoti. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nanyi kweli mlinikusudia mabaya, bali Mungu aliyakusudia kuwa mema, ili itokee kuokoa taifa kubwa kama ilivyo leo. Nami leo niko ndani ya Misri, nimekwisha kuokoa taifa kubwa, nami hata taifa la Israeli ninakwenda kuliokoa. Kwa hiyo mimi siwawazii mabaya, japo nyinyi mliniwazia mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Ukishaitambua neema iliyopo ndani yako, huwezi poteza muda mwingi kuwatafuta maadui zako, bali utatumia muda mwingi sana kumtafuta Mungu na kufocus katika ile neema yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna jambo la mwisho nataka nikwambie. Neema na kibali cha Mungu. Neema na kibali cha Mungu kilichopo ndani yako kinaweza kupindua kabisa mpango wa adui zako. Neema na kibali cha Mungu kilichopo ndani yako kinaweza kabisa kupindua, kinaweza kabisa kupindua maadui zako. Yaani wewe ng'ang'ana na neema yako tu. Bwana Yesu asifiwe. Ng'ang'ana kulinda neema yako tu. Neema na kibali cha Mungu kilichopo ndani yako. Jana tulijifunza kwa habari ya kibali. Ukishang'ang'ana na neema na kibali kilichopo ndani yako, neema na kibali hicho hicho inakuwa ni silaha ya kuwapindua maadui zako. Inakuwa ni silaha ya kuwapiga adui zako.
Watakuwa wanapigana na Mungu mwenyewe, sio wewe. Watakuwa wanapigana na Mungu mwenyewe. Angalia kitabu cha Esther. Angalia kitabu cha Esther. Esther 2:17. Esther 2:17. Mfalme akampenda Esther kuliko wanawake wote, naye akapata neema na kibali machoni pake kuliko mabikira wote. Basi akamtia taji ya kifalme kichwani pake, akamfanya awe malkia badala ya Vashti. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wote tunajua namna ambavyo Esther alikuja kupata neema na kibali, akaingia katika ikulu ya mfalme Ahasuero ngomeni Shushani. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kutokea Esther kupata kibali, yule malkia nafasi ya kwake ilikwenda kutoweka, alafu Esther akapata nafasi ya kuwa malkia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia sasa, angalia ile neno analosema. Anasema kwamba akamfanya awe malkia badala ya nani? Akamfanya awe malkia badala ya nani? Ya Vashti. Kwa hiyo kilichomfanya Esther kuwa malkia badala ya Vashti ni neema na kibali kilichokuwa ndani yake. Kwa hiyo neema na kibali kinaweza kugeuza mambo katika ulimwengu wa roho. Neema, kibali jumlisha maombi kinaweza kugeuza kila aina ya mpango wa adui ukafeli. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana unapaswa kung'ang'ana sana. Unapaswa kung'ang'ana sana na ile neema na kibali ambacho Mungu amekiachilia ndani yako. Maana ni mwiba mkali sana kwa adui. Na adui hawezi akacheza na mtu wa imani. Usije ukacheza na mtu wa imani. Bwana Yesu asifiwe. Usicheze na mtu ambaye ana kibali na neema ya Mungu iko juu yake, halafu ni mwana maombi. Bwana Yesu asifiwe. Maana atakuwa anapush vitu katika ulimwengu wa roho, atakuwa anaomba katika ulimwengu wa roho, halafu Mungu atakuwa anafanya. Kwa hiyo adui yeyote anayeandaa mwiba kwa ajili ya kumchoma, huo mwiba utamchoma yeye mwenyewe. Mtu yeyote ambaye atakuwa anakuchimbia shimo ili upate kutumbukia, atatumbukia nani? Mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu neema na kibali vinakufunika. Akawa malkia badala ya nani? Ya Vashti. Ni kitu gani kilichange ile position? Maombi aliyoyasukuma jumlisha neema na kibali cha Mungu kilichokuwa juu ya nani? Ya Esther. Haleluya, haleluya. Mti ule ule ambao Hamani aliuandaa, mti ule ule ambao Hamani aliuandaa ili Mordekai apate kutundikwa, ni mti ule ule ndio ambao Hamani mwenyewe akafanyaje? Akatundikwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu ya neema na kibali ambacho kimekaa katikati ya wana, katikati ya Wayahudi, katikati ya taifa la Israeli. Ile neema na kibali iliyokuwa imekaa juu yao ilipata kugeuza mpango wa adui. Kwa hiyo wewe kaa katika channel tu. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, kaa katika laini ya Mungu tu. Sema kaa katika wokovu. Sema tena, ng'ang'ana na huo wokovu. Ng'ang'ana na hiyo neema iliyopo ndani yako. Ng'ang'ana na hiyo neema iliyopo ndani yako. Hebu simama kidogo, ng'ang'ana na hiyo neema iliyopo ndani yako. Sijasikia mimi mtu akisema, hebu ambie watu watano, sema ng'ang'ana na hiyo neema iliyopo ndani yako. Washike mkono kabisa watu watano, waambie ng'ang'ana na hiyo neema. Haijatosha, mwambie asikie. Mwambie ng'ang'ana na hiyo neema iliyopo ndani yako. Mwambie ng'ang'ana na hiyo neema iliyopo ndani yako. Adui zako ni adui za Bwana. Adui zako ni adui za Bwana. Hata katikati ya jioni ya leo kuna mambo yanapinduliwa kwa jina la Yesu. Hata katikati ya jioni ya leo kuna Ni tanuru lile lile ndilo ambalo liliwalamba. Sema kimewalamba. Sema kimewalamba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usicheze na mtu ambaye ana neema na kibali cha Mungu kiko ndani yake, halafu jumlisha prayer. Bwana Yesu asifiwe. Sema jumlisha maombi. Sema jumlisha maombi. Sema wataumia wao. Sema wataumia wao. Sema wataumia wao. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Wewe ongea tu kuna cheka cheka. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unafikiri wenzao wanacheka? Tulisoma pale asubuhi wanafanya kitu gani? Wewe unacheka cheka. Kuna watu wako serious. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu hawacheki na wokovu wa kwako. Kuna watu wanataka kukuondoa katika neema ya kwako. Alafu wewe unaongea kwa masiala. Ukiongea kwa masiala ndivyo ambavyo adui anakutawala. Ukiongea kwa kumaanisha, neno hilo linaumba na linapindua kitu katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Linapindua kitu katika ulimwengu wa roho. Walipanga iwe ajali, lakini haiwezi kutokea hiyo ajali, maana Bwana atakupigania, maana Bwana atakushindia, ajali haitotokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu neema na kibali cha Mungu kilichopo ndani yako bado kinataka utende makuu katika ufalme. Wamepanga kifo, hakitotokea hicho kifo. Bwana Yesu asifiwe. Sijajua kama uko tayari kufa maskini. Nani wa kufa maskini? Mimi sitaki. Na mimi nimegoma, sitaki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wamepanga usifanye huduma. Sasa uje duniani kufanya cha nini? Ufanye vya kwao. Bwana Yesu asifiwe. Umekuja duniani kwa ajili ya kufanya cha nani? Cha Mungu. Kwa hiyo huduma tutafanyaje? Tutafanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Walisema unapoomba unawapigia makelele. Sema nitawapigia makelele sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Natamani katikati ya majira haya, chochote ambacho mshale wote ambao umeelekezwa upande wa kwako, Mungu katika jina la Yesu, kwa ile neema ambayo ameiachilia ndani yako, huo mshale ukapate kuwarudia wao. Huo mshale ukapate kuwarudia wao. Hebu nyanyua mikono yako juu. Sema, Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya upendo wako, kwa sababu ya fadhili zako. Wewe ni mwaminifu sana, matendo yako ni makubwa. Unatuhurumia, unatuwazia mema, unatuwazia mema. Umeachilia neema ndani yangu na kibali ndani yangu, sitaogopa chochote. Ninahitaji msaada wa kwako, ninahitaji mkono wako, ninahitaji nguvu zako zipate kunivusha kila mahali ambapo nimekwama, kila mahali ambapo siwezi kwenda. E Bwana, kila mshale na kila ajenda na kila ratiba ya mfalme wa giza iliyoelekezwa kwangu, kwa kibali kile kile ulichompa Esta na neema ile ile uliyoachilia ndani ya Esta, umeiachilia ndani yangu pia, maana mimi ni mbarikiwa, maana mimi ni kuhani wa kwako. Katika jina la Yesu, hiyo ajenda ninaifuta, hiyo ajenda ninaipindua kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Hiyo ajenda futika, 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 futika. Mishale ya uovu iwarudie wao, iwarudie wao, iwarudie wao, iwarudie wao kwa jina la Yesu. Hebu piga hatua zako huku mbele kwenye uwanja, tuombe vizuri. Anatenda jambo tena kwa ajili ya ndoa, anatenda jambo tena kwa ajili ya afya ya kwako, anatenda tena jambo kwa ajili ya mume wako, kwa ajili ya mke wako, kwa ajili ya watoto, na kila ajenda yoyote ambayo imeandikwa kwenye ulimwengu wa roho, tunamwambia Bwana Yesu ipate kufutika kuanzia sasa. Nyanyua tena mikono yako tu juu.
Nataka tumwite Yesu katikati ya majira haya, na yeye atashuka na jeshi la malaika wake kuja kutusaidia. Atashuka na jeshi la malaika. Chochote ambacho kimegeuzwa, chochote ambacho kimepigwa kitarejewa tena. Sema ee Yesu. Ita kwa kumaanisha, ita kwa kumaanisha, ita kwa kumaanisha. Unaposema Yesu anasikia, alafu mbingu zinashtuka zinasema kuna nini tena? Sema ee Yesu. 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 Ita, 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 ita kwa kumaanisha. Ita tu kwa kumaanisha. Ita kwa kumaanisha. Ita kwa kumaanisha. Sema unataka afanye nini? Baba, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba. Unataka afanye nini? Endelea kuomba. Sema, sema. Sema, endelea kuomba, sema. Unataka afanye nini? Amekusikia. Anakusikia, amekwisha kukusikia. Sema unataka afanye nini? Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. E Baba, e Baba, e Baba, e Baba. Neema na kibali. Neema na kibali. Neema na kibali ni silaha, ni silaha kwa maadui, ni silaha kwa maadui, ni silaha kwa maadui. Umetupa neema, umetupa kibali, tuko imani mwako, tuko mahali hapa. E Yesu, tunahitaji neema yako, tunahitaji neema yako, tunahitaji neema yako, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Neema na kibali, neema na kibali, neema na kibali, neema na kibali. Kila adui, kila adui, kila adui, kila adui, kila adui, kila adui anaachia, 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 anaachia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Paza sauti, paza sauti, paza sauti, paza sauti. Kama unapiga magoti, wewe piga magoti katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sio wa kawaida, wewe sio wa kawaida. Kuna jambo, kuna jambo analitenda, kuna jambo analitenda. Hiyo neema, hiyo neema na kibali, hiyo neema na kibali. Na kama kuna adui yoyote umemweka ndani ya moyo wako, kama kuna adui yoyote umemweka ndani ya moyo wako, omba rehema kwa Bwana, omba rehema kwa Bwana. Mwachie huyo uliyomweka kwenye vibao vya mioyo yako, mwachie huyo uliyomweka. Usiposamehe na Baba yako wa mbinguni hawezi kukusamehe na hatasikia hata yale uombayo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Haijalishi umeumizwa kiasi gani, msamehe tu, samehe kwa faida yako, samehe kwa faida yako, samehe kwa faida yako, samehe kwa faida yako. Ni kweli alikutendea mabaya, ni kweli anazidi kukuudhi, lakini msamehe, lakini msamehe kwa faida yako, samehe kwa faida yako, samehe kwa faida yako. Rapashatarapako riakashatarapaseke. Inawezekana ni mume wako, inawezekana ni mume wako amekuumiza sana, inawezekana ni mke wako amekuumiza sana. Samehe tu, samehe, usitembee naye moyoni, huwezi kusamehewa pia. Samehe tu, samehe tu, samehe tu, samehe tu. Rapashata, rapashata, ropokosata, rindo roboseke, raboshata rabos, ando roboshata, rikanariapako, ripako roboseke. Endelea kupushi maombi yako, endelea kupushi maombi yako, endelea kupushi maombi yako. Kuna jambo Mungu analifanya, kuna mishale inachomolewa, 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 inachomolewa kwa jina la Yesu.
Ramandakasa, ribakashataka, ribakasakadarabato, ribashakataria. Endelea kusonga mbele, endelea mbele, endelea mbele. Oh, chimbua tu, oh, chimbua tu, oh, chimbua tu. Kuna mahali ambapo huwezi kuendelea, kuna mahali ambapo adui anakuzuia kwa sababu kuna mazuio, kuna roho zilisimama zikakuzuia kabisa, zikakuzuia kabisa, ukashindwa kuendelea, ukashindwa kuendelea, hivi hauna ujasiri tena wa kuendelea. Omba Mungu neema, Achilie neema mpya, achilie neema mpya, achilie neema mpya, achilie neema mpya. Nataka nikwambie ya kwamba neema inapiga kelele, neema inapiga kelele. Haijalishi watu wamekuzuia, haijalishi ndugu zako wanakuzuia, haijalishi mke wako anakuzuia, haijalishi Farao anakuzuia. Hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema ikiwa ndani yako itakuvusha, itakuvusha, itavusha hata watoto wako, itawavusha watoto wako, itawavusha wazazi wako, itawavusha elimu yako, elimu yako na ndoa yako. Hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema. Omba neema mpya, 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 omba neema mpya. Ijae juu yako, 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 ijae juu yako. Hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema. Yesu tujaze, Yesu tujaze, Yesu tujaze, Yesu tujaze, Yesu tujaze. Yawe maombi yako yamkini haujaelewa, lakini neema inakupa kibali. Muulize Esther, muulize Esther, alipata kibali kwa mfalme. Sasa hiyo neema ikawa juu yako, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Neema ya kiungu iwe juu yako, neema ya kiungu iwe juu yako, iwe juu yako, kwa jina la Yesu. Neema ya kimungu ikawa juu yako, neema ya kiungu ikawa juu yako. Atangaza neema ya Bwana ikawa juu yako sasa kwa jina la Yesu. Neema ya Bwana ikawa juu yako, neema ya Bwana ikawa juu yako, ikawa juu yako, ikawa juu yako mwanamke, ikawa juu yako, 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 ikawa juu yako. Hiyo neema ikawa juu yako, ikawa juu yako, hiyo neema ikawa juu yako kwa jina la Yesu. Hiyo neema ikawa juu yako, hiyo neema, hiyo neema inakuokoa, ikawa juu yako, hiyo neema, hiyo neema ikawa juu yako, ikawa juu yako, ikawa juu yako, ikawa juu yako. Neema ya Mungu aliye hai imempa kibali cha kuangaza, cha kuangaza, cha kuangaza, cha kuangaza, cha kuangaza, cha kuangaza. Power, hiyo neema ya Mungu ikuinue kwa jina la Yesu. Natangaza hiyo neema ya Mungu ikawa juu yako, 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 ikawa juu yako. Naituma neema juu yake, naituma neema juu yake, naituma neema juu yake, naituma neema juu yake, naituma neema juu yake. Haya, sikia uliyekaa kwenye hiyo neema, kwenye hiyo neema, kwenye hiyo neema, achia, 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 achia. Power, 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 power. Neema ya kiungu, neema ya Bwana inadai uhalali juu yake. Hautakaa, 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 hautakaa. Sikia, sikia, endelea kuomba neema, endelea kuomba neema. Rapa, power, achia haraka, achia haraka, achia haraka, achia haraka. Omba, endelea kuomba. Rakatarianda, rapakataria, rabayakatariamba. Neema ya Bwana natangaza juu yako, iwe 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 juu yako, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Sikia uliyezuia neema mpya ndani yake, neema mpya ndani yake, neema mpya ndani yake, neema mpya ndani yake. Ninapindua huo utawala wako, huo utawala wako, huo utawala wako, huo utawala wako, huo utawala wako. Power, achia haraka, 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 achia haraka. Ni saa yake. Power in Jesus. Achia haraka, achia haraka, achia haraka, achia haraka, achia haraka, achia haraka. Hiyo neema ya Bwana ikawe juu yako, ikawe juu yako, ikawe Juu yako, ikawa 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 juu yako. Endelea kuita neema. Neema inawaokoa wengi, inawagusa wengi, hawa wanaguswa. Power. Rapaka. Hiyo neema inawainua, inawagusa, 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 inawagusa. Haijalishi wamekuzuia, neema inadai halali, neema inakuhitaji, neema inakuhitaji, neema inakuhitaji. Hiyo neema, power, achia maisha, achia uhai wake, achia maisha yake, achia, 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 achia. Mkono wa neema unapenya, unapita juu yao. Binti mmoja aje hapa. Binti mmoja kibi kibi. Kaa nyuma yake. Rabakata.
Yes, touch.
Rabababa. Shabababa. Power. Achia maisha yake. Neema ya Bwana inamgusa. Neema ya Bwana iko juu yake. In Jesus. Achia haraka. Neema ya Bwana inadaiwa, inawachomoa, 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 inawachomoa. Yeyote aliyekushikilia, neema ya Bwana inakuita, neema ya Bwana inakuita, neema ya Bwana inakuita. Njoo, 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 njoo. Power. Uachie maisha yake, uachie sasa, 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 uachie sasa. In Jesus mighty name. Endelea tu kuita neema ya Bwana. Naona kwa mkono wa Bwana, mkono wa neema unapita juu yako. Inua mikono yako juu. Inua tu mikono yako kwa Bwana. Inua mikono yako kwa Bwana. Mkono wa Bwana uko kazini. Neema ya Bwana ikuokoe sasa. Natangaza tunapomaliza haya makutano, natangaza kila mmoja aondoke na neema yake. Natangaza kila mmoja aondoke na neema yake. Hakuna atakayeondoka mahali hapa anaumwa, hana maumivu na uchungu. Natangaza baraka za kiungu zikawe juu yako. Natangaza baraka za kiungu zikawe juu yako. Tunapoenda kumwadhimisha Bwana kwa dakika chache, ninaomba ufanye haya maombi kwa kumaanisha. Ufanye haya maombi kwa kumaanisha. Fanya haya maombi kwa kumaanisha. Rabakanda rabakuri. Sauti ya upole sema Bwana Yesu. Kwa sauti ya upole sema Bwana Yesu. Kwa sauti ya upole rudia Bwana Yesu. Kwa sauti ya upole rudia Bwana Yesu. Nimekuja kwako. DJ, nipunguzie hiyo biti kidogo. Punguzie hiyo biti. Natamani kwa kwenye utulivu akili zangu na mawazo yangu. Masikio yangu natamani yapate utulivu. Rabanda la masika. Ramako la masa. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Bwana Yesu. Niko mbele zako. Jioni ya leo. Jioni ya leo. Unanijua kutoka kwangu na kuingia kwangu. Uiachilie kwangu ile neema uliyoiachilia kwa Yusufu, uiachilie juu yangu kuanzia sasa. Kuanzia sasa. Watesi wangu wamenichafua na kuniharibu. Ninaomba neema mpya. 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 Ninaomba neema mpya juu ya uzao wangu, juu ya biashara yangu, juu ya kazi yangu, juu ya ndoa yangu, juu ya familia yangu. Naomba neema mpya juu ya huduma yangu, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Adui yoyote aliyesimama kuharibu neema Uliyoiachilia ndani yangu, ndani yangu, ninatuma mishale ya moto, mishale ya moto, mishale ya moto, mishale ya moto, mishale ya moto juu yake, juu yake, juu yake, juu yake, juu yake, juu yake. Yeyote aliyeshikilia neema yangu, neema yangu, neema yangu, mishale ya moto, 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 kuanzia sasa, kuanzia sasa natangaza kibali kiwe juu yako, kibali kiwe juu yako kuanzia sasa.
Asante kwa kibali chako Bwana, asante kwa kibali karikasiko
Shika kipaji chako cha uso, unyamaze, naomba kwa ajili yako. Binti mmoja aje hapa, kuna maombi nimwambie kitu.
kibali kisandarakakasiko rakasiko tu Bwana, neema nakosi andarababakasi okosika ndarabokosika.
Mwanaume, maombi wa kike aje, mwana maombi wa kike aje, naomba mpya inaachiliwa, kuna neema mpya inaachiliwa.
Wewe Yesu ni mwaminifu.
Ikiwezekana fumba macho kabisa. Roho Bwana yuko anatembea. Kusikia ni vizuri, lakini Yakobo alisema mmekuwa wazuri kweli wa kusikiliza, lakini sio kuingia kwenye utendaji. Hili somo limekuja kwa wakati, linamhusu mtu mmoja aliyepungukiwa neema yake, na leo tunatamani tujazwe na hiyo neema. Neema ya Bwana tusaidie, neema ya Bwana tusaidie. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninaomba kwa ajili ya haya makutano juu ya jioni hii ya leo. Umetufundisha kwa habari ya neema, namna ya kuitambua neema na kibali kilichopo ndani yetu. Nasi Mungu tumesikia vizuri, tulikuwa tunajipeleleza, tumeona kabisa kwamba tumepungukiwa na neema yako kwenye maeneo mbalimbali. Haya ndiyo maombi yetu e Bwana, haya ndiyo maombi yetu e Bwana jioni ya leo. Nauliza neema yako juu ya watu hawa, naomba neema yako juu ya watu hawa, nauliza neema yako juu ya mama huyo, nauliza neema yako hata juu ya huyo kijana, nauliza neema yako juu ya mama, nauliza neema yako juu ya binti huyo, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Yeyote aliyesimamia lango lake, aliyesimamia maisha yake, akaharibu hiyo neema, akaharibu kibali juu ya maisha yake, ninaitangazia hiyo neema yako ambayo unaiachilia sahi ikapenye juu ya vipawa vyao vya uso, juu ya vipaji vyao vya uso, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Atangaza hiyo neema ikawa juu yako, atangaza kibali cha Bwana ikawa juu yako, ukavuke mahali ulipozuiliwa, ukavuke mahali ulipokataliwa, ukapate kibali mahali ulipokataliwa, mahali ulipokataliwa, na kutangazia kibali cha Bwana kikawa juu yako, ikawa juu yako, ikawa juu yako, ikawa juu yako, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Natangaza kibali kipya juu yako. Na kutangazia ewe kijana, mwanamke, ewe binti, mahali umekataliwa wacha ukakubalike, mahali umezuiliwa wacha ukapenye kwa jina la Yesu.